Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii ya ndugu zetu wakiwa wanachambana mitandaoni jamani, nikaona dada yenu yasinipite. Kuwa Kongo isiwe sababu ya mimi kushindwa kuyaendesha yanayoendelea huko mjini jamani, mambo yamekuwa makubwa. He, huku Chanuo, huku Sapna wanachambana vya live ndugu zanguni. Mtandaoni jambo limekuwa kubwa. Huyu anamwambia mwenzie ana ugonjwa, huyu anamwambia mwenzie ana hiki. Mambo yamekuwa makubwa. Nikasema aka ya nini yanipite na kati watu nao. Nikasema tumtafute Mama Love Kungwi ili tuzungumze naye kwenye haya yanayoendelea. Mama Love Kungwi tuko naye hapa, tutazungumza naye kila kitu jamani. Sio kwa kuchambana huku. Sapna na Chanuo kuchambana hivi. Ukumbuke bwana, hawa walikuwa watu wa karibu kabisa, marafiki tena marafiki haswa, mpaka mimi mwenyewe nimeshangaa, siku yategemea haya niliyoyaona. Sasa tuko na Mama Love Kungwi hapa, tutapiga naye story, tutazungumza naye, lakini pia tu nikukumbushe kuna jingine ambalo linaendelea chini kwa chini, bado halijaisha, la ndugu yetu Gigy Money na Masha Love. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo, bado kichambo kinaendelea, bado anaendelea kuchambana. Niko naye hapa Mama Love Kungwi, tutapiga naye story, tutazungumza naye. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV, niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Mama Love, salamu alaikum mama.
Alaikum salam die.
Vipi hali?
Alhamdulillah, namshukuru Allah. Na wewe?
Mimi namshukuru Allah, habari za huko?
Ah, za huko nzuri tu, na wewe za huko uliko?
Tunamshukuru Mungu. Umeyaona anayoendelea mitandaoni ya vijana wako, mabinti zako mama?
Wala sijaingia muda kidogo, sijayasikia.
Mambo mazito mama yangu, mambo mazito.
Ya nani tena?
Huku kuna Sapna, huku kuna Chanuo mama. Wanashindana maneno mitandaoni, wanatupiana maneno machafu. Huyu anamwambia huyu umenibia bwana, huyu anamwambia huyu mimi siwezi kutembea na bwana wako, huyu anamwambia huyu umeathirika. Mambo mengi mama.
Hatari. Au wasanii?
Wasanii hao mama wa kuigiza.
Mbona hatari kiasi hicho?
Kinaumiza hicho.
Sana sana, hasa wao wakiwa ni marafiki. Kwa hiyo urafiki wao kaisha hivyo, urafiki wa kinafiki.
Umeishi hapo kwenye unafiki mama. Mimi nashangaa hapo. Hivi mama, kwa nini urafiki ukiwaga ule mzuri sana mwishoni unaisha kinaniliu kama hivyo, kiukakasi kidogo?
Daima hakuna urafiki wa kweli katika maisha. Usitegemee kuwa rafiki atadumu na wewe maisha yako yote, lazima atakuwa mnafiki japo robo. Kama hawi nusu atakuwa robo. Kama hawi 75% atakuwa nayo hata 20% atakuwa na unafiki wake. Hakuna urafiki katika hii dunia, haipo, haijawahi kuwepo urafiki wa kweli kweli hasa. Labda muwe ndugu tena labda ndugu wa zamani, sio ndugu wa sasa. Pia ndugu wa sasa pia unafiki. Kwa hiyo urafiki hasa una asilimia kubwa ya kinafiki. Kwa sababu yule rafiki hakupendi wewe, saa ingine anapenda mambo yako, anapenda mashauzi, anapenda vitendo vyako, anapenda utampa nguo, utampa pesa, atakaa kwako, atakula, mtakwenda kutoka out. Yani urafiki wa hivyo wa maslahi.
Lakini urafiki ule urafiki hakuna.
Wa kweli kweli hakuna. Washiba ni kushibe, lako langu, nguo yako nguo yangu, siri yako siri yangu. Kuna uko mochwari saizi. Urafiki huu. Na sanda ushavalishwa.
Basi mama, nikwambie sasa kinachoendelea. Bwana, sakata lililokuwepo bwana, inasemekana kwamba Chanuo na Sapna wana ugomvi mzito, na huo ugomvi sababu bado haijajulikana. Tukija kushoto tunasikia mara mwanaume wanagombea, tukija kulia mara tunasikia mtu anamuonea wivu mwenzie kwenye mafanikio. Kila mtu anazungumza la kwake huko mitandaoni. Na kama tupate nafasi, kama sio jana sikosei ama leo, nimeona mambo yanaendelea. Unaambiwa wamehojiwa huko mtandaoni, kila mtu anazungumza machafu ya mwenzie. Huyu anamwambia mwenzie, ulikuja nyumbani kwangu ukawaacha watoto wako hapa nikawalea.
Mwaka mzima walikuwa wanakula kwangu. Sapna ndo anamwambia hivyo Chanuo. Walikuwa wanakula kwangu, kila kitu kwangu. Ulikuwa unachukua nguo zangu unaenda kushutia nazo video. Leo hii mimi nimekuwa mbaya kwako.
Anakusimanga.
Anamwambia sasa hapo. Huku.
Anamsimanga sasa hapo.
Kumbe hapa anakuwa anamsimanga eh?
Ndio. Manake mtu anakufanyia kitu alafu kumbe baadaye anategemea kukusimanga. Kuna watu wako namna hiyo, anakufanyia kitu alafu baadaye anakusimanga, mkishagombana wapo watu wa namna hiyo special. Ukigombana wewe siri zako zote atatoa, atakudhalilisha kila madhaliliko. Yaani mtu huyo anataka msigombane wewe daima, mkae hivyo hivyo tu, mpendane, mfurahishane, umnyenyekewe chini yake, lakini ukija kugombana naye anakudhalilisha.
Lakini mama, hapo hapo unajua alianza kuongea maneno kwa mwenzie ni Chanuo aliojiwa yeye wa kwanza. Yeye ndo akaja akamwambia huyo binti ananitafuta sana ya rohoni, nitamkamata nimpige. Wakataka kupigana sasa. Muda huo kasahau kama Sapna ndo alikuwaga msaada.
Kama alifadhiliwa.
Yeye ndo alianza kuongea lakini
Unaambiwa ndo ile Waswahili wanasema usinyee kambi. Unajisahau, unakuwa unajisahau. Unajua hata wanaotendewa fadhila pia nao huwa wanasahau.
Ndio.
Ukisahau tu kama mtu alikutendea fadhila na ndo ana yako machafu anayoyajua na anayoyaweza kuyasema, basi wewe umedhalilika Lakini mimi naona kuna kitu kimoja.
Aibu naona mimi. Kabisa kabisa.
Wasanii wengi wanapendana kinafiki. Wasanii wengi wanapendana kinafiki, wanapendana kimaslahi. Wana maslahi hapo. Huyu akikaa kwangu atakwenda atafanya hivi, atadanga, atafanya hivi, atarudi na chipsi kuku. Yani maisha hayo hasa hawa watoto wangu wazuri wa Kiswahili Swahili wana mambo yao ya Uswahili sana. Watapelekana kwa waganga, watafanyiana hivi, yani hivyo vitu. Watatoka out, watashare mtu mmoja, watasema hili danga tunalichuna, yani hivyo vitu.
Kwa kumbe ni kawaida yao mambo hayo.
Sasa siku ya siku hivyo mbona kwao vitu vya kawaida tu, kwao poa tu hayo mambo. Hayo mambo hayo ya bwana mmoja kushare baadhi ya wasanii.
Mama.
Hayo kwao kawaida, kawaida.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kawaida mwanangu, hawala hawaoni vibaya.
Mbona wanatutia haya hawa ndugu zetu jamani?
Ndio maisha ambayo wenyewe wamejizoesha hayo, kwa sababu kama ukiwa msanii huna, sio lazima muanze kugombana na wenzako, mtukanane, mchambane, na hata unaweza ukawa msanii lakini usiwe close na vile mpaka mvaliane nguo, mpaka muendeane, mtembeleane, haina haja.
Ndio.
Usanii si kazi kama kazi nyingine, basi fanya kama umekwenda kazini alafu umerudi kwako. Hivyo kwani wale wanaofanya kazi maofisini wote wanatembeleana? Tuseme ukweli, wanakaa pamoja.
Hawatembeleani wale. Hamna.
Na mchana kutwa mtu si unakuwa uko naye? Haya, wao wanafanya kama hivyo wanavyofanya wasanii?
Hamna.
Hawafanyi. Yaani mtu una maisha yako, ujue kutenganisha maisha yako na maisha ya kisanii, ujue kuyatenganisha. Utaishi vizuri sana. Wao wanaishi hivyo ni kwa sababu wamezoeana kupita kiasi.
Sawa sawa. Aibu jamani.
Hutakiwi mtu kuzoeana, ndio hivyo. Wanatia naibu, wanatoleana fedheha. Mwisho wa siku utasikia wanagombana, watafanya shirki hapo baadaye, watarogana baadaye, itatokea hivi, watapigana.
Siri za ndani kabisa.
Sio kitu kizuri. Mimi naona kusema kweli hichi si kitu kizuri. Wao kama waliamua kusaidiana, basi wangesaidiana, hata sisi tusingejua, wasingefedheheshana, wasingedhalilishana, ingekuwa kitu kizuri, kwa sababu kila mmoja anamhitaji mwenzake.
Ni kweli, ni kweli.
Kila mmoja, kuna siku itafika, kila mmoja atamhitaji mwenzake.
Ni kweli, ni kweli. Ila
Wao waishi tu kama walivyoishi zamani, wasameheane.
Mi nimechoka sehemu moja mama. Mi nimechoka sehemu moja mama. Chanuo kamwambia mwenzie, kamwambia urafiki wetu ulishaisha na sidhani kama nitarudi tena kwenye maisha yake. Hivi, mama, kuna muda mtu unakuwaga unamhitajiki yule mtu wako wa zamani? Au ukiondoka ndio umeondoka?
Anatia ulimi, nakwambia anatia ulimi puani huyo. Anatia ulimi puani. Iko Iko siku yatamtokea, atamhitaji huyo huyo alosema simtaki tena. Kwani tushaona watu wengi wa namna hiyo wanafungwa, wale wenzao ambao waliwaona wabaya ndo wanaenda kuwatoa. Hayo yanatokea hayo mara nyingi mwanangu.
Allahu akbar.
Kwao kutokea vitu vya kawaida, lakini wasiseme wakamaliza. Maana shida haina miguu
Kabisa.
Namfika mtu yoyote saa yoyote popote.
Ni kweli, ni kweli. Mama, hebu nena nao jambo. Mabinti wadogo sana hawa, kutoleana siri zile za ndani kabisa. Wenyewe wanasema siri sirini. Si nzuri hiyo ujue mama. Nena nao jambo.
Kwa kweli mimi niseme kitu kimoja kwao, wasijisahau. Kila mmoja asijisahau kwa upande wake. Wakumbuke kuwa kila mmoja anamhitaji mwenzake, na asiyekufaa leo bwana atakufaa kesho.
Kabisa.
Kila mmoja akumbuke hilo. Waishi tena vile vile kama walivyoishi zamani, na sio rahisi kwa sababu nguo nyeupe bwana ikishaingia doa ndio imeingia tu doa. Sio rahisi, lazima kutakuwepo tena mikwaruzano, lakini wakae kwa mipaka pia. Wajiheshimu, waheshimiane, kila mmoja muheshimu mwenzake.
Kabisa kabisa.
Hilo tu kwangu nawaomba, na wajue kuwa hii dunia tunapita, kuna leo na kesho, kuna kufa. Kila mmoja mmoja akifa kati yao, kuna kuwa mmoja analia kinafiki, si unaona?
Kabisa. Mambo yanakuwa kama
Wataanza tena, oh, marehemu huyu, ningejua ningemsamehe.
Ningemwomba msamaha.
Wapi tena? Wapi?
Muda huu hayupo.
Unalia machozi kama samaki, inakuwa tena ya kinafiki, watu wanaanza alisema hivi, alisema hivi.
Nafiki yule.
Kwa hiyo wakumbuke kuna leo na kesho, watahitajiana kwa vyovyote, watoto wao kama si wao, watoto wao, watoto watakuwa wakubwa, watakuwa wanajuana, watatembeleana. Waweke akiba ya maneno, wapendane, warudi kupendana tu kama zamani, kama walivyokaa wenyewe walivyoamua kusaidiana, wasaidiane, wasameheane.
Sawa sawa.
Yapite tu hayo basi, ibilisi tu huyo kapita.
Sawa sawa.